Jua kiongozi wa ibada amewatayarisha vizuri kabisa. Nataka tuende kwa neno la Mungu, na mchana wa leo ninaongea juu ya Mungu atakushughulikia. Bwana asifiwe. Mungu atakushughulikia. Najua kuna mambo ambayo umetamani kuyafanya, kuna vitu ambavyo umevitamani, kuna njia ambazo umetamani, kuna kazi ambazo umetamani, lakini nataka nikwambie ya kwamba kwa kila kitu ambacho umekitaka Mungu atashughulika. Jina la Bwana libarikiwe. So haina haja ya kukaa na stress mpaka ulipuke, haina haja ya kuwa na hayo mawazo mengi, maana hayo mawazo hayawezi kusaidia. Mungu mwenyewe atakushughulikia. Jina la Bwana libarikiwe. So maisha yako pale umekwama, kuna Mungu ambaye ataenda kushughulikia. Pale mahali ambapo unataka ufike, kuna Mungu ambaye atakushughulikia. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tusome katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 22, 23 na 24. Luka Mtakatifu mlango wa 12 mstari wa 22, 23 na 24. Biblia inasema, akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru, ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Tuombe. Baba, katika jina la Kristo ninakushukuru, ninakuinua, maana unatenda miujiza. Nenda Baba, ukanene nasi mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaongea maneno, na maneno haya alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Wakati akiwaambia wanafunzi wake, walikuwa wameuliza maswali mengi. Walikuwa wameuliza, we Yesu, sisi tutakula nini? Yesu, tutavaa nini? Sisi tutakuwa vipi? Sisi tutaishi vipi? Na Biblia inasema Yesu akawaambia, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, msisumbukie chakula, msisumbukie mavazi, msisumbukie yale ambayo mnayasumbukia. Maana maandiko yanasema Yesu anaenda kushughulika kwa ajili ya maisha yenu, na anasema akawapa mfano wa kunguru. Si sote tunajua kunguru. Ushawahi kuona kunguru imeshika jembe? Bado. Ushawahi kuona kunguru inachimba shimo? Lakini kunguru anakula. Ushawahi kuona kunguru ana store ama ana ghala? Hakuna. Lakini maandiko anasema anakula, anashiba na amesitirika. Biblia inasema Mungu atakushughulikia pia wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana anasema wewe ni zaidi ya ndege, wewe una thamani kubwa zaidi ya ndege. So anasema haina haja ya kuhangaika kwa ajili ya maisha yale ambayo unayaona. Watu wamehangaika mpaka wameiba wakachoma tairi, wengine wamehangaika mpaka wameingia mahali ambapo hapastahili wakamalizwa. So hakuna haja ya kuhangaika, maana Mungu anajua maisha yako na anasema atakushughulikia. Mahali ambapo huna mavazi, Mungu ataachilia mavazi. Mahali huna chakula, Mungu ataachilia chakula. Mahali unataka school fees, Mungu ataachilia. Mahali unataka chochote, Mungu ataachilia. Maana hakuna kitu ambacho unaweza kukifanya kwa uwezo wako pasipo Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hata kuamka kwako bado ni Mungu. Vile unavyong'ara bado ni Mungu. So haina haja ya kuhangaika. Najua Wamekuwa na stress mpaka stress zimewamaliza, na hiyo stress haijampa chakula, hiyo stress haijampa mavazi. Baada ya kuwaza mawazo mengi, baadaye anajipata yuko vile vile, kama alikuwa hana hana vile vile. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu anashughulika kwa ajili ya maisha yako. Kila kitu ambacho ulikuwa unakitamani hujapata kukifikia, nataka nikwambie, wakati unaposimama katika misingi ya Mungu, Mungu atafanya. Wakati unaposimama katika uwezo wa Mungu, Mungu atafanya. Yale yote ambayo umeyaona kuwa magumu, nataka nikwambie mchana wa leo, hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Mungu anaenda kufungua milango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu hata wengine ni Wakristo, lakini kwa sababu ya kuhangaika sana, wengine hata wamekunywa sumu wakafanya kuokolewa, maana anahangaikia maisha. Sasa ukiwa wewe ni mama ama ni mzee na umekunywa sumu ili ufe, watoto wako unataka wabaki na nani? Bwanako unataka abaki na nani? Bibi yako unataka abaki na nani? Unazidisha maisha yawe magumu. Nataka nikwambie, mahali popote unapokaa, usiwe na maisha magumu, usiwe na stress, usihangaike kwa sababu ya kile ambacho hukioni. Simama katika misingi ya Mungu. Lako ambalo ulifanye kila siku ni uombe Mungu, usome neno. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anataka ukayafanye, na wakati unapoendelea kufanya, Biblia inasema yale mengine Mungu atapeana. Ukihitaji chochote mbele za Mungu, Mungu atapeana.
Amen.
Bwana asifiwe. Najua mambo mengine tunajikosesha wenyewe, maana tunaweka Mungu kando tushughulikie maisha yetu, tunaweka Mungu kando tushughulikie shida zetu, na hizo shida hazitaweza kuondoka pasipo Mungu, maana Mungu ndiye amesimama kwa ajili ya maisha yako, na wewe mwenyewe huwezi kujisimamia maisha yako. Maana ungeweza kusimamia maisha yako, si ungejiamsha mwenyewe? Mbona unangoja Mungu akuamshe? Kama ni mgonjwa, si ungejiponya mwenyewe? Mbona unangoja Mungu akuponye? Ni kwamba hauwezi kufanya pasipo Mungu. Sasa hata yale ambayo unayatamani, mahali ambapo unaweza kuyapata ni kwa Mungu, kwa njia ya kusimama katika uwezo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hata ukihangaika sana, nikaona watu wanahangaika sana. Unajua katika huu ulimwengu kuna watu ambao anafanya kazi nyingi na kazi ngumu sana, lakini wakati anapofika jioni hana kitu, maana amejihangaisha mwenyewe. Na kuna mtu hata hangaika sana, hizo kazi ngumu hatafanya, na jioni mfuko umejaa. Ama hamuoni watu kama hao? Yaani unahangaika, ubebe mizigo mikubwa mikubwa, ubebe vitu vikubwa vikubwa, upigane na watu, usimame vibaya, lakini jioni huna kitu. Wewe ndio unaenda kukopa, kwa sababu umehangaika kwa ajili ya maisha yako mwenyewe bila Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo unaona hata kuna mtu hata hahangaiki sana, ye kazi yake ni wakati wa maombi, yuko kanisani anaomba, anatoka anaenda nyumbani. Siku ya ibada yuko kwa ibada, anaendelea kusikiza neno, anatoka anaenda nyumbani. Na miezi 3 ana baiskeli, miezi 4 ana pikipiki, miezi 6 ana gari, na anaendelea mbele. Na wewe unang'ang'ana na kung'ang'ana na hakuna chochote. Unajua, usidanganywe na mtu, kufanya kazi nyingi na kazi ngumu sio kutajirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umerauka saa 11, shaanza kubeba mizigo yako, shamaliza saa 3 umeenda, yaani huna time na Mungu kabisa. Saa 6 umeenda kufanya hili, saa 7 umeenda kufanya lingine, lakini jioni umechoka, unalala ukiwa na shida, hauna kitu. Ni kwa sababu haujasimama katika misingi ya Mungu. Biblia inasema haina haja ya Kuhangaikia hayo maisha. Hebu mtazame Mungu, tazama uweza wa Mungu, maana Mungu ndiye mwenye fedha na dhahabu, na Mungu anaweza kuachilia, na wakati anaachilia watu watakushangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua wale watu ambao hawana kitu ni wale watu ambao wanafanya kazi nyingi kwa siku wakimwacha Mungu. Bwana asifiwe. Wale ambao wanafanya kazi nyingi sana kwa hiyo siku moja hawana time na Mungu, ndio watalia kila siku, hawana kitu. Lakini wale ambao wanapeana nafasi ya Mungu kushughulika kwa ajili ya maisha yao hawatahangaika. Ndio Biblia inasema usihangaikie maisha yako, usilete maisha yako yakawa na stress, usilete maisha yako yakakumaliza. Hebu simama katika misingi ya Mungu, na Mungu ataenda kufungua njia zako, Mungu ataenda kufungua biashara yako, Mungu ataenda kufungua ile kazi. Acha kusimama katika mipango miovu, acha kusimama katika stress kwa ajili ya maisha yako. Najua hiyo stress hata inaleta magonjwa. Umewaza ukawaza. Biblia inasema usisumbuke. Kama kuna kitu umekiona kigumu, sema namwachia Mungu. Endelea kuomba, maana milango yako ya kufanikiwa inatoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mfano ambao mimi nishawapa, lakini ni mfano ambao unaenda kuwasaidia. Huu mfano ni wangu mimi. Wakati nataka niende shule ya upili, nyumbani hakukuwa na kitu kabisa kabisa. Ndugu zangu wakubwa wamesoma wamemaliza, lakini hawajapata kazi na nyumbani hakuna kitu. Ni mimi niende na mimi hakuna kitu, nitaendaje? Cha kushangaza kabisa, babangu akaniita akasema, sina kitu mwanangu, sina pesa, zimeisha, mbuzi nimeuza, nimebaki na hii shamba, shamba siuzi, maana mtakuja kupanda mahindi. Ndio maana mwaka huu nikaenda kupanda mahindi, nikaleta yale mahindi, maana yaliiva bila mvua. Sema hii shamba mtapanda mahindi. Lakini hata aliposema hana kitu, yeye alikuwa ameokoka, alikuwa ni mchungaji. Aliendelea kumwomba Mungu. Hakuwa na stress ya kwamba wewe kijana ataenda vipi, atafanya. Hakuwa na stress. Aliendelea kumtegemea Mungu na mimi kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe. Mamangu akanipa 1700 hiyo miaka. Akasema hii 1700 ndiyo niko nayo, na hii ndiyo ya hapa nyumbani, na ndiyo pesa. Shika hii pesa, utaenda shule sawa, utaenda kuoa kama inaoa oa. Unajua ni mtu ambaye amefika mwisho, itaweza kufungua biashara, fungua. 1700. Na hiyo 1700 nikampa brother yule mkubwa, ni mhubiri, yeye ni mhubiri saa hii, labda amefungwa fungwa na hii corona, lakini sasa angekuwa yuko Marekani, maana anahubiri nchi za nje akirudi. Nikampa, wakati huo alikuwa pia yeye hajapata kazi, nikaa nyumbani na akasema basi ile shule ulipata hutaweza kwenda, lakini kuna shule nyingine ambayo ndugu zako wamesoma, ngoja nikazipeane hapo. Mwambie kazipeane, halafu tutulie hivyo, ziache hapo hapo. Admission ya shule wakati ule ilikuwa mpaka ulipe admission fee ya 1000, so inabaki 700, utalipa fee 700. Lakini akaenda akazilipa. Alipolipa akaambia huyo kijana, mwambie kesho aje, sina hata uniform. Naambia kesho njoo. Hakuna uniform, kuna kitu, lakini Mungu anaendelea kufungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mtu alikuwa amemaliza hapo nyumbani, nikachukua uniform yake nikavaa ile aliyomalizia, mimi ndio navaa. Ni siku yangu ya kwanza kwenda shule na naenda na ya zamani, lakini naenda sina stress. Bwana Yesu asifiwe. Na viatu pia hakuna. Kuna mwenzangu naye.
Sasa miguu huwa sawa, kila mtu ana miguu yake. Viatu vikubwa lakini nikavaa. Unajua kama ni kubwa unatia nini? Makaratasi. Kukinyesha yanaoza makaratasi. Lakini naenda viatu ukitembea ni kama umevaa champali, maana vyalia kama champali, lakini naenda. Lakini nilipo join hiyo shule, cha kushangaza ni kwamba kwa sababu hakuna mwenye stress, kazi ni kuomba. Ile tamu ikaisha, sikurudishwa nyumbani kwa sababu ya fees. Sasa wakashangaa, mbona hajarudishwa nyumbani kwa sababu ya school fees? Tamu ya pili nilipoingia, ninaenda na wasiwasi, nyumbani hakuna hata shilingi. Sema sasa, tamu ya kwanza sikulipa, hii tamu hii naendaje? Lakini kasema naenda shule. Nilipofika wenzangu wote wakarudishwa nyumbani wakachukua pesa, mimi sikurudishwa. Sasa nikaanza kushangaa, kwani kuna nini? Kwani kunaendelea nini? Kwani nimesahulika? Kwani jina langu haliko hapa shule? Kwani jina langu halijulikani? Sasa jambo zuri, lakini inabidi nianze kufuatilia, kwani iko vipi? Mimi sidaiwe? Yaani husemi mimi kwani nadaiwa? Ah, huwezi kulisema hilo neno, unaongea ile zuri. Kwani mimi sidaiwe? Hebu niangalilie. Naangaliliwa, sidaiwi hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nauliza, naambiwa bodi ya shule iliona ikusaidie, kwa hivyo umelipiwa. Sema hiyo. Watu husema ni poa. Nyinyi mnasemaje kule kwenu?
Dole.
Sema hivi.
Dole.
Kaendelea kusoma. Kaisha form 1. Form 2 naingia. Sidaiwi. Nikapewa kacheo. Kwanza nilipewa assistant head boy hapo, nisimame simame hapo. Nikaenda enda kidogo, mara kapandishwa. Hakuna patron hiyo shule, haikuwa na patroni. Boarding lakini haina patron. Sasa kama mzazi, kama ni wanaleta watoto, mzazi akileta mtoto wake, ile domo hawezi ingia, hakuna mwalimu anaingia huko kwanza. Sababu mpaka nikamwonyeshe ule mtoto wako atalala hapa, ule mzazi. Nimuonyesha anakufungia pa. So nikawa niko shule lakini pesa ninayo. Lakini kweli nyumbani hakuna. Kwa sababu Mungu atakushuhulikia. Bwana asifiwe. So ningeenda nyumbani, watu wangefikiria nimetoka kazini na nimetoka shule. Kwa sababu mtu angeniitisha pesa nikawa sina, lakini nimetoka shule. Wanauliza kwani shule walipwa? Lakini huko ni kulipwa ama nini? Maana wazazi wakileta watoto wakienda kule ndio wanasema kijana wetu shika shika. Sasa mpaka kukawa kuna mmoja babake ni mzungu. Kila Jumamosi analeta 4,000 huyo mzee wa kizungu. Hata wengi kufikia miaka hii hawapokei 4,000 kwa wiki. Analetewa 4,000. Bank ni mimi. Nitakosa pesa? Eh? Huyo mtu mmoja analetewa 4,000 za kutumia tumia hiyo wiki na yuko bodi. Halafu bank ni mimi kwa shule. Unajua ukiwa na pesa mwili unageuka unakuwa brownie. Kama ni brown unakuwa brown kabisa. Kama huna shingo inajaa. Unajua ukitaka kujua mwenye pesa anza kuangalia shingo. Unajua kama huna pesa inakonda mpaka hiyo shingo. Sasa shingo kama imekonda sana yeye hata kama anang'ara jua hana kitu tu. Maana shingo ndio inakonda sana. Hana kitu. Shingo imejaa. Pesa ziko. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anajua na Mungu anasema nitakushuhulikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Acha kuhangaikia maisha mpaka ibada huwezi kuja kwa sababu unahangaika kwa sababu ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawataki kuja ibada maana anahangaikia maisha. Lakini hata akikosa ibada hiyo wiki inayofuata bado hana kitu. Sasa ile Jumapili ulikuwa kazini ukashinda na bado huna kitu, hii pesa imeenda wapi? Ni kwa sababu hakuna mkono wa Mungu ndani ya hiyo kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mkono wa Mungu. Lakini kila unachofanya kama utaachilia Mungu achukue nafasi yake, Anaanza kuomba tayari ndege. Ndege akiamka anaanza kuomba. Hata hao ndege si ndio watawaamusha wengine. Wengine ataamshwa anasema jogoo limewika, si jogoo ni ndege bado. Yeye ndiye anakuamsha kwa sababu anaomba. Lakini wewe huna time ya maombi. Uko mbio mpaka hujui maombi. Hujui Mungu. Kila siku uko mbio, wenda huku, wenda huku, jioni umechoka, umepigwa na watu, pigwa mateke, tena huna kitu. Kitu cha kushangaza. Umefanya vyote mpaka umetukanana na watu ili upate, tena umekosa. Mpaka umedhulumu wengine, tena huna. Biblia inasema usihangaike, kile kitu ambacho ni ufanye ni usimame katika misingi ya Mungu, na Mungu atakupa. Atakupa mavazi, atakupa chakula, atakupa fedha, atakupa ile nyumba. Chochote ambacho unataka utakipata wakati umesimama katika misingi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mpaka unadhulumu wale wengine kabisa, unasema hizi pesa hampati, hizi pesa nani zao hampati, hampati. Unadhani ya kwamba ndio unaendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huendi mahali popote. Kama unataka kupenya, hebu mtegemee Mungu. Simama katika misingi ya Mungu, simama katika uwepo wa Mungu, simama katika ibada za Mungu, simama katika neno la Mungu. Yale yote ambayo unayahitaji Mungu ataachilia kwako. Mpigie Bwana makofi. Hakuna kitu kizuri kama kumtegemea Mungu. Maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu. Wewe unazikimbilia mbio, badala kumwambia yule mwenye nazo aachilie, wewe unakimbia mbio ukitafuta. Na mwenye nazo kama wewe ndio mwenye nazo, si nije kwako, nije nichukue. Sasa wewe ndio mwenye nazo, mimi nakimbia huku, nikienda huku na kufunga hapa na kupita huku na kupita naenda na huko nyuma tazipata. Sasa mwenye nazo umemwacha. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msikusumbukie maisha, maana yeye anaenda kupeana. Hata mjengo wa kanisa unaenda kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna stress. Tunajenga na nini? Tutafanya nini? Sisi letu ni kuomba, tunajua mjengo utafanya nini? Bwana asifiwe. Sisi tunajua tu mjengo utasimama. Haijalishi Mungu atausimamisha kwa njia gani, utasimama. Mpaka watu watashangaa, hawa watu wamesimamisha vipi? Lakini mjengo utasimama. Viti vitakuwa vingi vya kutosha. Watu watakuwa na nafasi kubwa. Hoteli itakuwa pale. Lakini hayo yote tumeyataja, tunaomba maana Mungu anaenda kuyasimamisha. Bwana Yesu asifiwe. So maisha yetu, wakati tunataka tupenye tuende mbele, hebu tumpe nafasi kubwa Mungu katika maisha yetu. Mungu atembee na sisi. Kazi zetu tuzipange, tuwe na nafasi ya Mungu. Kama utatoa fungu la 10 la mali yako, kwa nini time yako isiwe na sehemu ya Mungu? Bwana asifiwe. Siku umepewa masaa 24, halafu umepewa mshahara 24,000. Mshahara una fungu la 10, masaa 24 nayo yana sehemu ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kama tutafanya hivyo, Biblia inasema Mungu ataenda kuachilia kwetu. Unajua, ile siku nimefanya kazi ya kuchosha zaidi ndio siku sikupata kitu. Hata kina Petro wanasema, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Hawakuwa na time na Mungu. Tumefanya kazi usiku kucha ya kuchosha, hatukupata kitu.
Lakini kwa neno la Mungu tutafanya vile unasema. Wakamwambia Yesu hivi. Na wakati walipofanya vile Yesu anasema, maandiko yanasema wakajaza mpaka wakaita majirani, majirani ambao wamechoka pia. So wakati unapofanya mambo mengi zaidi na kumwacha Mungu, huwezi endelea mbele. Najua hata Mungu amepeana nafasi ya akili kufanya nini? Pumzika kidogo. Sasa wakati unashangilia maana uko kanisani, si akili nayo inatulia kidogo. Unajua kupumzika sikulala. Maana ukilala umechoka sana, utaota ndoto mbaya, unazidi kuchoka. Yaani umehangaika siku nzima, umeenda mbio mpaka jioni huna kitu. Usiku ukilala unaota unarogwa na mtu. Maana maisha yako ni ya stress. Lakini kama haya mambo huyataki, hebu simama na Mungu ili Mungu akapate kushughulikia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema, huu mwili wangu umechoka, naona nimeminywa. Jana ndio ulichoka, ulipolala ukaota unaminywa. Sasa ukachanganya, ukaanza kuondoka mbio. Sasa umetoka kitandani, watu wamelala, umetoka kitandani kwa ndoto uko mbio, si utachoka hivyo hivyo kama uko kazini, si uko mbio lakini uko kitandani, lakini uko mbio. Ukiamka uko pale kitandani, uendi mahali na bado umechoka. Lakini kama utasimama katika jina la Yesu Kristo, hata utahangaika. Maana Biblia inasema tafuteni Mungu kwanza, tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yale mengine yote mnayoyataka yatazidishwa. So kuna mahali pa kuanzia katika maisha yako. Mahali pa kuanzia ni kumtafuta Mungu kwanza, anzia hapo. Na Biblia inasema yale mengine utazidishiwa. Ukitaka hiki kitakuja, ukitaka hiki kitakuja, maana Mungu ndiye atakayefungua milango. Wewe unatafuta hivyo vingine kwanza, sasa utazidishiwa na nani? Na Mungu amepeana formula. Unajua kama unafanya hesabu pasipo kufanya mtiririko ule, usipopata ile formula vile iko, utapata jibu. Kama unafanya hesabu lakini hupati formula, utapata jibu? Huwezi kupata jibu. Na formula ya Mungu ni kumtafuta yeye kwanza. Alafu anasema vile vidogo vidogo Mungu atazidisha. Kama una kishamba kidogo, Mungu atakiongeza. Kama una kazi ndogo, Mungu ataongeza. Kama una mshahara mdogo, Mungu ataongeza. Kama una chakula kidogo, Mungu atafanya nini? Ataongeza. Jina la Bwana libarikiwe. So tusiwe kama kina Petro pale baharini, wakafanya usiku kucha wakachoka sana, hawakupata kitu, maana hawakuwa na Yesu Kristo. Lakini kama unataka kuwa na kitu, hebu simama katika maombi, hebu simama katika neno la Mungu, hebu simama katika ushirika. Wakati unaposimama katika hii misingi, yale mengine yote yatakuja. Jina la Bwana libarikiwe. So simama katika misingi ya Mungu. Siku moja nikawa nimeahidi, kuna harusi ya mtoto wa bishop anaitwa Sidi. Nikaahidi kule, wamenichagua mwanakamati. Kanisani nako kuna sehemu nitoe. Nasema kote kote nitatoa, hata msijali. Sijali, kule kwa kamati nitapeana, huko nitapeana, lakini wakati date imekaribia sina kitu. Sasa kanisani kuna mchango nipeleke, sina. Ile kamati nayo sijapeana, na kamati ilikuwa ni pesa nyingi, sijapeana. Sisi ndio tulikuwa mashemasi. Sasa nataka tutoe, tuonyeshe tumetoa, tumesaidia mtoto. Lakini ile siku ya mwisho tunaenda kukutana tu finalize, ilikuwa tutaenda kukutana saa 11, lakini mfukoni hamna, eh? Ilipofika kama saa 9:09, tunakutana saa 11. Ilipofika kama saa 9:09, mzee mmoja rafiki yangu wa Kikamba akanipigia simu, Rafiki yangu uko wapi? Ambia mimi niko nyumbani. Nataka nikupe zawadi. Niko Kilifi, ninasimama mahali na napaki gari yangu, alafu nataka kutumia zawadi. Sasa sijui ni zawadi gani huyu anataka kunitumia zawadi. Kwa kamati natakikana 1,500. Kanisani natakikana 500. Sasa natakikana ni 2,000 tu, lakini mfukoni hamna. Alafu huyu amepiga simu saa 9. Sema nataka kutumia zawadi. Sasa kamgoja dakika 10. Nasikia ndende hiyo simu, naangalia ni 5,000. Kwa sababu hakuna haja ya kuwa na stress. Saa hiyo hiyo tayari nasema siendi mwanzo huku. Acha ningebucha mwanzo ninunue kilo mwanzo nitaweka nyumbani, maana pesa iko. Alafu ndio niende. Nilipofika kule, ile siku ya kufinalize ilikuwa ni Friday. Kapeana ile ya kamati 1,500. Mpaka nikasema singoji Jumapili kwa mchango, hii 500 pia nimepeana kabisa. Alafu nikazitoa zile zimebaki, kaanza kuhesabu, nikidhania watu bado wataitisha zingine, hawakuitisha, kazirudisha mfukoni. Pesa iko kwa sababu ya kumtafuta Mungu kwanza.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe. Ungekuwa wewe hata ungetumwa hiyo zawadi na hapa pana mchango, usingeficha tu. Na kumbe Mungu amezileta kwa ajili ya huu mchango. Bwana Yesu asifiwe. Inafika Jumapili wanachanga, wakachanga, wakachanga, wakachanga. Wanauza kitu, wakiuza kitu, wanauza, wanasonga songa na wagonga. Unajua 5,000 zilikuwa ni pesa bwana. Wewe na wako. Jamaa, kwani ametoa wapi pesa huyu? Huyu jamaa mbona anatuhangaisha huyu jamaa? Na wagonga. Pesa iko. Bwana asifiwe. Lakini ni mpaka usimame katika misingi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na Mungu ataachilia. Unajua Mungu anaachilia ule wakati ambapo umekwama kabisa na huna njia, lakini unamtegemea yeye. Sipate njia zako, pata njia ya Mungu ili akakupe. Hapo hizo pesa ziliingia, nilikuwa nimeenda kuibia mtu, nimeng'ang'ana kwa sababu nimekosa ibada. Sasa nilikuwa najitayarisha niende, hata sina, lakini naenda hivyo hivyo, sijakosa ibada. Bwana asifiwe. Wewe hapa hata ibada hutakuja, maana jana hukula. Umeamka, nasikia tumbo basi sijui inafanya nini, sijui inanguruma, maana na njaa. Njoo ibada mtafute Mungu. Hapa patatokea mtu ambaye atasababisha huo mchana utakula. Sasa ukibaki nyumbani, nani atakufuata nyumbani? Maana akija nyumbani ataambua amefuata bibi ya mtu, ama akija nyumbani ataambua amefuata bwana ya mtu. Kija hapo.